Harmonize na aliyekuwa mke wa Ricardo Momo Malaika, watu wameanza minong'ono. Jamani, imekuwaje tena? Mbona kama ghafla sana eh? Baada ya Harmonize kumposti Malaika, watu wanaanza kujiuliza kuna nini kati yao. Sasa hivi tunajua Harmonize ni single boy na tunajua Malaika ni single girl, kwa sababu alituambia atatutambulisha mpenzi wake siku ya tukio lake, lakini hakumtambulisha mtu yeyote. So bado tunabaki hapo kwenye mstari wa kwamba Malaika ni single girl na Harmonize ni single boy. What's gonna happen, you know? And ukimwona Malaika nyama ni nyingi sana, kitu ambacho Harmonize ni dhahiri shairi anakipenda sana. Sasa kuna nini kati yao? Hii yote imekuja mara baada ya Harmonize kumposti Malaika the Cute. Watu wanasema jamani, mbona kama kuna chochote kitu kinaweza kuendelea. Lakini pia nimepita kwenye Insta story ya Harmonize, anasisitiza kwamba hataki mwanamke kwa sasa hivi. Anasisitiza kweli kweli kwamba kwa sasa hivi he wanna be single, kwa sababu anataka achie ngoma kali sana. Mi sijui kuna nini, lakini karibu sana. Hii ni E-Trending here Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Well, I'm here, niko na Goldberg, lakini pia niko na Mtash Motors, bila kuwasahau ndugu zangu katika imani kabisa wanaitwa Webline Computers pamoja na Magic Builders International. Wanakuambia kwamba hii inakusaidia kupata calm vibe, lakini pia kama unataka gari kali basi usisite kuwaona Mtash Motors, bila kusahau wafalme wa ujenzi, napenda kuwaita hivyo, wanaitwa Magic Builders International, na bila kuwasahau wakali wa hizi kazi kwenye upande wa kompyuta wanaitwa Webline Computers. Niko nao hapa. Lengo kubwa la msingi ni kukupa hii habari njema kutoka kwa Harmonize bana, kwa sababu kuwa kwenye mahusiano ni habari njema if I'm not mistaken. So yeah, niko na Harmonize. Sasa Harmonize siku ya jana alipost a video clip ya Malaika, Malaika Cute, na akamtagi kabisa, and then akaandika lile neno analopenda kulitaja and then akaandika "How do you call angels in your language?" So Harmonize amemuita Malaika Malaika. Malaika, oh, noma kabisa. Nimeona comments za watu wengi sana. Kuna mtu ameandika rudi kwa Kajala tu. Kuna mtu mwingine akamwambia tembo tembo. Kuna mwingine kaandika Konde Boy Jeshi hujawahi kutuangusha. Kuna mwingine kaandika ka hatari sana yani. Anasema hii sasa ndo kile kitu unapenda. Mwingine anasema hivyo. Anasema ila Harmonize bana. Anyways, ngoja niingie kwa Malaika mwenyewe. Malaika kwani kaandikaje Malaika? Kumbe hii ni nanili ya kuna nili? Ni sharing post. Yani Harmonize amepost and then akashare kama sharing post na Malaika and Malaika kai accept. So yeah, mambo yamekuwa mazuri tu. Comments za watu ni tofauti. Ziko tofauti kidogo kwa sababu watu wanaona kama haya ndo mambo ambayo anayapenda Harmonize, na kumwona Harmonize amepost kitu kama hiki, wanaona kabisa kuna lolote linaweza likawa linaendelea. Lakini nikukumbushe tu, Malaika back in days aliwahi kujibu comment ya shabiki ambaye alimwambia alitaja jina Harmonize and then Malaika akasema something like uchafu, and then watu wakatafsiri kama anamuita Harmonize uchafu. Lakini last interview tuliyofanya na Malaika aliulizwa, ilikuwa ni waandishi wa habari wengi, aliulizwa kauli yake kwa Harmonize na akasema Harmonize ni mtu mkubwa na asingependa kumzungumzia kwa namna hiyo. So ni kama alirealize kile alichokisema alikuwa amekosea, kwa sababu after all hata kama Harmonize so msanii, lakini you don't have to call anyone, sasa human being, takataka. What do you mean takataka? Yani we all the same, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. How do you call someone with God example? It's human being, yeah? Sio takataka. So yeah, nimeona Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story ameshare story mbalimbali. Kuna hii ya Cardi B ambayo yani yuko real, ilikuwa imepostiwa na Mazitunde, Ambapo aliandika "Cardi B dona go over Shayo yesterday night. She's so real. No forming, love her." And then Harmonize akaja kuipost kwenye Insta story yake akaandika "Wallahi tena", sijui na yeye ndo anampenda Cardi B, I don't know. Lakini baadaye Harmonize akaja kuandika anachukia kulewa, alafu akaweka emoji ya kulia. Sasa sijui ilikuwaje mpaka anasema anachukia kulewa, and then baadaye akaandika music, kuna post imeandikwa "Music speaks what you feel inside." Alafu yeye akaandika "Only my music", kwamba muziki wake ndo unaongea ambacho anakifeel ndani yake. And then baadaye akashare ngoma ya Sir Nature, Juma Nature, inaitwa Staki Dem, na yeye akaandika "Staki Dem", akaweka emoji ya kuchukia. And then ni kama anazidi kutukumbusha kwamba hapendi, yani kwa sasa hivi tumpe space, hataki kuwa kwenye mahusiano. Kumbuka ametoka kuachana na Posh Queen, Posh Queen ambaye as we talking yuko Dubai, Dubenga, anakula raha za dunia, anaupa mwili pole kidogo. Anaupa mwili pole kwa sababu it's been a while since aende vacation mwenyewe. Though rumor has it kwamba ex wake kamuita and all that, lakini wacha tuseme yeye ameenda kuupa mwili pole kidogo, pole na majukumu ya hapa na pale. Lakini Harmonize na Posh waliachana na wakaweka wazi kwamba wameamua kupeana space. Kila mtu waliamua tu, hawakugombana, hawakukuwa na kitu kibaya, ila wao wenyewe waliona tu it doesn't work out, so let's do this, let's go separate ways. And yeah, here we are, we're talking about them ambao wameachana, sio ambao wako kwenye mahusiano. Lakini swali kubwa la msingi ni kwamba bado anabaki kuwa manager kwenye ile kampuni ya Harmonize hata kama wameachana, kwa sababu tunaamini vitu vinafanywa kwa mikataba. So mkataba wake bado unamruhusu kuendelea kuongoza ile kampuni ya Harmonize ambayo alikuwa kama manager. Mimi nina maswali mengi of course, yani kama nikikutana na Harmonize au na Posh Queen, basi nitakuwa na maswali mengi sana ambayo nitahitaji yapewe majibu, kwa sababu ni maswali open kabisa ambayo wewe pia unaweza kujiuliza, mimi pia naweza kujiuliza, na sote tukapata jibu kutoka kwa wawili hao. Anyways, kwa sasa sijapata nafasi ya kukutana nayo, lakini I mean kukutana nao, lakini kama nikikutana nao swali langu kubwa litakuwa hilo. Anabaki kuwa kama manager kwenye ofisi ya Harmonize kwenye ile ya michezo? Kama nikikutana na Harmonize au Posh mwenyewe wanaweza wakanijibu hili. Anyways, kilichonileta ni uhusiano uliopo kati ya Malaika na Harmonize. Pamoja na kuwa Malaika aliweka comment fulani ambayo haikuwa nzuri, lakini alirealize kwamba haikuwa nzuri na akasema Harmonize ni mtu mkubwa, hawezi kumuongelea kwa namna ile, right? Oh yes. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. That's it.